Naomba nichukue nafasi hii kusema kwamba nampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akipata tunu mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yake, lakini hali kadhalika hawezi kufanya yeye peke yake, bali wasaidizi wake mahiri, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri na manaibu waziri, makatibu wakuu na wakurugenzi wako kazini kuhakikisha wanamsaidia ipasavyo aweze kuhakikisha anakuza uchumi wa nchi yetu, lakini katika kutatua changamoto za wananchi wa nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, jukumu letu sisi kama wabunge ni kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali ipasavyo, lakini sisi tusiwe vikwazo katika kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais anatekeleza majukumu yake. Na nishauri Mheshimiwa Naibu Spika, wale wote ambao wana nia ya kwenda kugombea 2030 ni waombe sana. Daktari Samia anatekeleza majukumu yake kwa misingi ya utawala bora. Wajikite katika, waachane na habari ya kunyemelea urais kwa wakati huu. Wamwache Daktari Samia Suluhu Hassan atekeleze majukumu yake ipasavyo. Lakini hata wapambe wa vichochezi kama hivyo, naomba na wao za kupewa wachanganye na zao. Mheshimiwa Naibu Spika, wiki mbili zilizopita tumepata kusikia mbunge mmoja ndani ya bunge hili ameongea lugha ambazo sio nzuri, lugha za maudhi, lugha zisizofaa.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, nenda kwenye bajeti kuu ya serikali.
Bajeti kuu ya serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na misingi ya utawala bora. Kwa hiyo sisi kama wabunge na viongozi tunatakiwa tuzingatie misingi ya utawala bora. Vitu vingine vinaudhi, Mheshimiwa Naibu Spika, tusipovisema kimsingi tutakuwa hatujitendei haki sisi wenyewe, tutakuwa hatumtendei haki Mheshimiwa Rais wetu ambaye anafanya kazi nzuri. Ninaomba sana Mheshimiwa Simai kwa maneno ambayo aliyazungumza ambayo yana viashiria vifuatavyo: viashiria vya uzandiki, viashiria vya uzabizabina, viashiria vya uchimvi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Mheshimiwa Naibu Spika, na
Mheshimiwa Jacqueline, nakuomba tena kwa mara ya pili jielekeze kwenye mjadala wa bajeti kuu ya serikali. Naomba kwa mara ya pili na ni mara ya mwisho. Kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Ummy.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pamoja na mchango mzuri wa dada yangu ninayemheshimu sana, Mheshimiwa Msongozi. Nilikuwa naomba kumpa taarifa kwamba mambo haya yameshajadiliwa kwa kirefu na tumeshakubaliana, na hata leo kwa sababu unavyoona uchangiaji wake, mwelekeo wake utafika sehemu fulani. Hata leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anajibu maswali asubuhi alihitimisha. Na niwaombe Watanzania na waheshimiwa wabunge tuendelee kwa nguvu kubwa kulinda, kutetea na kudumisha muungano, na wale ambao wanaonekana kutishia na kutaka kuvuruga na kuvunja muungano wetu tutawashughulikia kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu ofisi ya Waziri Mkuu hii inayosimamiwa na Chief Whip inaratibu mambo haya upande wa huku, lakini upande wa Zanzibar ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, naomba tujielekeze kuchangia bajeti. Haya mengine yanayohusu muungano tunaomba mtupe nafasi tutayafanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, umeelewa.
Asante Mheshimiwa Naibu.